Kwanza tunashukuru mkutano umeanza vizuri. Mkutano umeanza vizuri kwa makala za mwanzo zilizowasilishwa ndani ya mkutano. Wameanza Rais wa Benki ya Dunia Dr. Ajay Banga, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina, lakini pia tumepata wasilisho kutoka kwa Rais wa Rockefeller Foundation, mmoja ya wadau wakubwa katika uwekezaji kwenye nishati, Dr. Shah. Wamefanya wasilisho zuri na kuelezea mwelekeo wa taasisi zao wa namna ambavyo zitashirikiana na wadau mbalimbali zikiwemo serikali katika kuwekeza kwenye kuongeza nishati. Ikumbuke kwamba mkutano huu unaitwa Agenda 300, yani Mission 300. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye mkutano huu nchi takriban 42 za Afrika wanaokutana hapa wanakuja kujadiliana namna gani ambavyo wataongeza uzalishaji wa umeme na usambazaji wa umeme utakaowafikia wa Afrika milioni 300. Tuna Afrika zaidi ya milioni 600 hawana umeme. Sasa wakuu wa nchi wameona wakutane waanze kupunguza hilo tatizo kwa kuanza sasa kati ya mwaka huu 2025 na 2030 tuwapatie umeme wa Afrika milioni 300, na baada ya hapo tumalizie waliobaki, kwa sababu umeme ndio utakaochochea maendeleo ya Afrika. Lakini pia hapa pia kunafanyika majadiliano ya namna nchi na nchi zitashirikiana katika kupeana umeme. Kwa mfano sisi Tanzania tumejiwekea malengo ya kufika megawati 5,000, miradi miwili mikubwa, mradi mmoja wa kupeleka umeme Kenya, mwingine unapeleka Zambia. Tukipeleka huu unaokwenda Zambia, tunakwenda kwenye kitu kinaitwa South African Power Pool, yani ni mtandao wa umeme wa nchi za kusini mwa Afrika. Sasa huko kuna nchi nyingi zina upungufu wa umeme. Kwa hiyo umeme wetu tunaozalisha hapa utakuwa unaweza kwenda kuuzwa kwenye hizo nchi zingine. Haya majadiliano yanafanyika hapa. Ni namna gani sasa hii mitandao itawasiliana, nchi ambayo ina umeme uliozidi uweze kwenda kwenye nchi nyingine na nchi yenye upungufu ipokee umeme kutoka kwenye nchi nyingine.